Kwa majina naitwa Dr. Meshack Chenyuli. Mimi natokea Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Mimi ni mratibu wa mpango wa taifa wa huduma za afya ngazi ya jamii, na leo tuko kwenye mkoa wa Pwani hapa. Tumekuja kuzungumza na timu ya mkoa. Tulikuwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya na timu zao za wataalamu. Lakini kikubwa tulichokileta Pwani leo, tumekuja kuzungumza kuhusiana na mpango jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Mpango huu ni moja kati ya mipango mingi ambayo iko kwenye sekta ya afya, na kwa kiasi kikubwa unalenga kuimarisha huduma za kinga kwenye ngazi ya chini kabisa kwa kuwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Na ukizingatia wahudumu hao tunao kwa miaka mingi, lakini mahususi mpango huu umekuja kwa ajili ya kuimarisha utendaji kazi wao na kuhakikisha kwamba tunaongeza tija. Kwa hiyo malengo hasa ni kuhakikisha kwamba mpango huu unakuwa ni endelevu, wenye tija, lakini ambao unaenda kuongeza ufanisi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao kihistoria wapo toka hata kabla ya uhuru. Lakini vile vile unaenda kupeleka afua hii kwenye jamii, kuwapa wanajamii umiliki na kuhakikisha kwamba wao ndo wanawachagua wahudumu wa afya ngazi ya jamii wanaowataka. Lakini vile vile wahudumu hao watajengewa uwezo, watapewa motisha ili waweze kutekeleza majukumu yote. Tunayafanya haya yote ili kuweza kuimarisha afya katika ngazi ya msingi, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunafikia dhana ya afya kwa wote pale ambapo tutafikia mwaka 2030. Kwa hiyo kupitia mradi huu sasa, au kupitia programu hii ya kuwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambayo rasmi ilizinduliwa tarehe 31 mwezi Januari mwaka 2024 na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, unalenga kufikia vijiji vyote na mitaa yote Tanzania bara. Kwa hiyo lengo la mradi huu ni kuhakikisha kwamba tunawafikia wahudumu wa afya ngazi ya jamii takriban 137,294. Na mgawanyiko wa wahudumu hawa tunatarajia kwenda kwenye kila kitongoji katika maeneo ya vijijini, lakini kwa mijini tutakwenda katika kila mtaa. Kwa hiyo kila kitongoji kitakuwa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii wawili ambao watachaguliwa na wanavitongoji wao, na serikali itawajengea uwezo ili waweze kutekeleza majukumu hayo. Lakini kwa upande wa mijini tutaenda kwenye ngazi ya mtaa, tutakuwa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii wawili ambao watachaguliwa, watajengewa uwezo na kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu haya. Kwa hiyo nchi yetu ina zaidi ya vitongoji 64,000, lakini vile vile tuna zaidi ya mitaa 4,000. Kwa hiyo tunatarajia tukiweka hao wahudumu wa afya ngazi ya jamii wawili katika kila kitongoji na mtaa, ndipo tunaenda kufikia sasa ile idadi yetu ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii 137,294.
Matarajio sasa.
Matarajio yetu katika kutekeleza mradi huu, kwanza ndani ya miaka 5 tuweze kuwa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii nchi nzima kwenye ngazi ya vitongoji. Lakini vile vile matarajio ya serikali sasa ni ufanisi. Ufanisi wa huduma za afya ambazo zilikuwa zinatolewa na wahudumu waliokuwepo mwanzo, kwa sababu kuna maboresho makubwa yamefanyika katika programu hii. Kwa hiyo tunatarajia ufanisi mkubwa wa huduma ambazo zinatolewa na wahudumu hawa, lakini vile vile jamii yetu kwa kiasi kikubwa itafikiwa na huduma bora za afya, na hata wale ambao walikuwa wako katika maeneo ambayo hayafikiki kirahisi, tunategemea kuwatumia wahudumu hao wa afya ngazi ya jamii kwenda kule kwanza kutoa elimu ya afya, lakini kutoa rufaa kwa wale ambao watakuwa wanahitaji uangalizi zaidi kwenye vituo. Na mwisho wa siku sasa tunataka kuweza kuboresha afya za Watanzania ili tuwe na taifa lenye nguvu kazi bora ambalo linaweza kusukuma mbele maendeleo ya nchi.
Mimi naitwa Zainab Kitembe, natoka ofisi ya Rais TAMISEMI, idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe. Nipo hapa kama mwezeshaji wa zoezi hili la uchaguzi wa watoa huduma ngazi ya jamii. Sisi kama TAMISEMI ndo watekelezaji wa programu hii, na hawa watoa huduma wako chini ya mamlaka za serikali za mitaa, ambapo ndo watakuwa wasimamizi wakuu wa zoezi zima hili la uchaguzi, kwa sababu pia wanahusisha watendaji wa kata ambao watakuwa wanapokea maombi ya wawezeshaji watoaji wa huduma serikali za mitaa. Baada ya hapo watapeleka kwenye ngazi ya Kijiji au mtaa ili waweze kuwachagua, na mtaa nao watapeleka hadi kwenye ngazi ya vitongoji na vijiji ili waweze kuona kwamba wale watoa huduma wanatoka katika maeneo yale na ni watoa huduma ambao wanawatambua. Na watoa huduma hawa wanatakiwa wawe na vigezo vifuatavyo. Kwanza, wawe wamaliza elimu ya sekondari form 4 na waweze kuwa wanatambulika katika eneo lile, wanatoka katika vitongoji vile, na hawa wawe ni waadilifu, wawe wanauelewa na wanatoka katika jamii husika. Watoa huduma hawa watachaguliwa wawili kwenye kila kitongoji, kwa maana kwamba me na ke, tukizingatia jinsia kwamba lazima awe mwanamke na mwanamume ambao wanatoka kwenye ile jamii wanaifahamu, na hawa watakuwa wanafanya kazi mbalimbali zinazohusisha jamii. Na kwa kuwa tumeona kwamba watoa huduma katika ngazi za vituo vyetu sio wengi ambao wanaweza kwenda mpaka kwenye vijiji na mitaa, lakini kutokana na kwamba hawa wakichaguliwa wanaweza kwenda kupata elimu ya miezi 6 ambayo itawasaidia sasa kwenda kule kwenye jamii na kuweza kutoa huduma. Na hawa watoa huduma wanatakiwa wawe kati ya miaka 18 hadi 55. Na hawa sio kwamba tutawatoa wale wa mwanzo. Wale wa mwanzo bado wataendelea kwa kipindi cha miaka 5 na wakiendelea kupata mafunzo mbalimbali ambayo yataendelea kuwasaidia kuweza kutoa huduma. Hawa ni wale ambao wa mwanzo walikuwa kwenye program Msonge. Program Msonge ina maana kwamba walikuwa wakichukuliwa na CSO mbalimbali, NGO mbalimbali kutekeleza huduma mbalimbali katika jamii. Sasa serikali imeona kuna umuhimu wa kuweza kuwatafuta sasa waweze kutumika katika kwa nchi nzima, isiwe tu kwa sehemu mbalimbali ambazo, kwa sababu mahitaji haya ni mahitaji ambayo yanahusisha watu wote kutoka kwenye kaya hadi kwenye level mbalimbali, na matatizo yanaanzia kule kule kwenye kaya zetu. Kwa hiyo wale watoa huduma ndio ambao watawaangalia, wataongea nao, watatoa huduma, watawapa elimu ya kutosha na namna gani ya kuweza kupata huduma sasa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Tumeelezwa kabisa kwamba watahusisha masuala ya wakina mama wajawazito, kuweza kuwatambua na kuweza kuona vile vihatarishi vya hatari na kuweza kuwawahisha kwenye vituo, kwa sababu wakati mwingine mama anaweza asielewe kwamba hiki ni kihatarishi, lakini yule mtoa huduma kutokana na mafunzo aliyoyapata akaweza kuharakisha na kuweza kumsaidia mama kuweza kuokoa mama mwenyewe au kumwokoa mtoto mwenyewe. Kwa hiyo watakuwa na uwezo huo. Mteja BP yake ni ya kupanda au kushuka. Yule mtoa huduma anapofika pale anaweza kumpima na kuweza kujua kwamba huyu BP yake iko juu au iko chini na athari yake. Kwa hiyo atamwahisha kwenye kituo ili aweze kwenda kupata huduma hata kwa kumsindikiza. Tunao watoto ambao wana utapiamlo kule, wakati mwingine mzazi hajui ishara za hizo. Kwa hiyo mtoa huduma ana kazi kubwa tu ya kuweza kutambua na kumpa rufaa yule mteja wetu kwenda kupata huduma kwa urahisi. Na tumeona kwamba huyu mtoa huduma akifundishwa vizuri, hata kumpelekea, kuna wale wateja wetu ambao kila mara wanatumia dawa, wana magonjwa sugu. Kwa hiyo yeye atakuwa amepitia kituoni, ameshakuwa na idadi, ameshakuwa na majina kwenye eneo lake, kwa hiyo atampelekea dawa kwa urahisi, kwa sababu wakati mwingine yule mteja anakosa nauli, anakosa usafiri wa kwenda kumpeleka kuchukua dawa zake kwa wakati. Kwa hiyo yule mtoa huduma atapeleka wakati akienda kwa ajili ya kumtembelea kila mara. Kwa hiyo itamrahisishia sana yule mteja wetu aliyoko kwenye ngazi ya jamii kuweza kupata dawa zake kwa wakati na kuweza kuzitumia kwa wakati.
Labda ni kipi ambacho kimewasukuma sasa kuhuisha hii kada ya hawa watu? Ni kipi ambacho kimewasukuma?
Tumesukumwa na kwamba hii kada ipo, ilikuwa watoa huduma wapo na walikuwa wanaendelea kutoa huduma. Hizi huduma sio kwamba zimeanza leo, kama tulivyoambiwa toka miaka ya 70 walikuwa wanatoa. Lakini sasa kulikuwa hakuna mahali pa kuweza kuwasaidia wawe wanapata elimu ambayo ni linganifu inayoweza kutolewa katika mahali mbalimbali. Kwa hiyo sasa hawa watoa huduma kwa kuwa watafundishwa, na hawa watoa huduma mwanzoni walikuwa Wakisaidiwa na mashirika mbalimbali ambayo wao walikuja kwa labda kwa lengo la kuhudumia watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi tu, watu wenye TB tu, watu wenye malaria tu. Sasa kwenye jamii kuna matatizo mengi, na sasa wale walikuwa wakiwawezesha wale tu, lakini sasa tumeona kwamba kumbe kwa kupitia wale mashirika yale yameweza kutusaidia kwamba uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo ule uhitaji wao mkubwa, basi sasa tupanue wigo wa hawa watoa huduma kwa nchi nzima ili waweze kutoa huduma hiyo katika nchi nzima na katika maeneo hayo ambayo tunaona kwamba wananchi wengi unakuta wakati mwingine hawana huo uelewa wa kufuata hizi huduma na baadaye inaweza ikawaletea shida. Kwa hiyo kutokana na hilo basi tukaona kwamba kuna umuhimu wa kupanua huu wigo, wale waende kule kwenye jamii waweze kupeleka kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma vilivyo karibu, waweze kupata huduma stahiki na kuondokana na yale matatizo ambayo yanawakumba kiafya kwenye jamii.